Karibu mtazamaji wa SQF TV katika habari hizi za mchana. Uko na Mipendo Godson. Ni tarehe 25 ya mwezi wa 11 2024. Bado siku kadhaa tu tuelekee kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linavionya vyama vya siasa na kuvitaka kuepuka mikusanyiko isiyo ya halali katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024. Akizungumza na viongozi na makundi mbalimbali yakiwemo siasa, dini, wazee pamoja na watu wenye ulemavu, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema jeshi la polisi limejipanga kuhakikisha amani inatawala katika kipindi cha uchaguzi na kuonya mikusanyiko isiyo rasmi. Kwa upande wake, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Jamal Babu amesema watahakikisha wanafuata maagizo ya kamanda Mutafungwa kwa kuhakikisha wanajiepusha na mikusanyiko isiyo rasmi.
Niwaombe wote walioko kwenye vyama vya siasa vinavyogombea kutojihusisha katika mikusanyiko isiyokuwa halali. Mikusanyiko isiyokuwa halali, jeshi la polisi tutawajibika kuitawanya na tutawajibika kuchukua hatua kali. Na nirudie tena kupitia siku ya leo kurudia kauli yangu niliyoitoa wiki iliyopita kwamba katika kipindi hiki kusema kweli hatutahitaji vikundi vyovyote vinavyoleta vurugu, vinavyoleta uvunjifu wa amani katika maeneo yetu. Tunasema watu wasije wakajichanganya wakawa na magenge ya aina hiyo, wasije wakajichanganya wakaleta uvunjifu wa amani katika mkoa wetu. Sisi jeshi la polisi tunasimamia sheria, lakini tumejipanga vilivyo kudhibiti kila dalili. Tumejipanga vilivyo kuwachukulia hatua wote watakaoweza kufikiria kufanya uvunjifu wowote wa amani. Tumejipanga vizuri sana katika hilo eneo. Hatutamuonea muhali mtu yoyote, hatutamuonea huruma mtu yoyote anayeleta uvunjifu wa amani katika mkoa wa Mwanza. Ndio maana tumesema tuwaambie na ninyi hapa wote wakazi wa Mwanza waweze kusikia kupitia kwenu. Kazi yetu nyingine, wajibu wetu mwingine ni kuhakikisha kwamba mikutano ya kampeni ya vyama vya siasa inafanyika na kumalizika salama. Tumekwisha toa miongozo kwa wakuu wa polisi wa wilaya kwamba kila mkutano wa kampeni lazima kuwe na askari wa jeshi la polisi, lazima kuwe na askari wasaidizi wale wa jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi na wasaidizi, au vyombo vingine vya ulinzi na usalama ambavyo tunashirikiana navyo katika kulinda mambo ya uchaguzi ndani ya nchi yetu. Wanafahamika. Mikutano ya kampeni, mikutano yote watakuwepo askari kwa ajili ya kulinda usalama wa watu na mali zao na kuwezesha mikutano yote iweze kufanyika kwa amani. Niwaombe viongozi wa vyama mlioko hapa kutoa ushirikiano wa dhati kwa askari wetu au vyombo vingine ambavyo vitakuwa kwenye mahala ambapo mnafanyia mikutano ya kampeni, kushirikiana nao kwa sababu kazi yetu iliyotupeleka pale ni usalama, utulivu na amani, kuhakikisha kwamba vinatawala ili ninyi muweze kufanya siasa vizuri.
Naitwa Jamal Abdul Babu, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kwa maana ya MNEC kutoka mkoa wa Mwanza. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tumepokea maelekezo yote kutoka kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza akielekeza wajibu wa jeshi la polisi na wajibu wa raia kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mtaa siku ya tarehe 27 na kipindi hiki chote cha kampeni. Kimsingi tunaendelea kushukuru na kupongeza juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha jeshi la polisi linaendelea kuimarika na linatimiza wajibu wake ipasavyo. Kwa hiyo wadau wamepata fursa ya kujua wajibu wao kuelekea uchaguzi, lakini kimsingi kuhakikisha swala la utulivu, swala la usalama na swala la amani kwa wananchi wote katika mkoa wa Mwanza. Na Chama cha Mapinduzi tumeona ni msingi ule ule, kwa sababu katika ilani yetu tuliendelea kusisitiza swala la amani, ulinzi na utulivu kwa wananchi wote.
Kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amewataka wakazi wa kijiji cha Kukinama kata ya Kumsenga wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma kuzitumia fursa za kibiashara zinazotokana na ukaribu wao na nchi ya Burundi kupitia soko la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Akizungumza na wakazi hao, Zitto amesema Burundi licha ya kuwa na idadi kubwa ya watu ina changamoto ya ardhi ndogo, huku akibainisha kuwa ukubwa wa mkoa wa Kigoma ni mara tatu ya nchi hiyo. Amesisitiza kuwa ushirikiano wa kibiashara kati ya wakazi wa Kigoma na Burundi unaweza kuongeza kipato cha wananchi kwa Kukinama na maeneo jirani, hivyo kuchangia maendeleo ya kiuchumi kwa mkoa huo.
Malalamiko makubwa ya maeneo kama haya yamekuwa ni swala la ndugu zetu Warundi wanaokuja kufanya kazi katika mashamba yenu. Nataka niwaambie, sisi ndio ambao tulipiga kelele sana ili kuhakikisha kwamba tatizo hilo linapungua na limepungua, lakini bado mnatakiwa mwende kulipia vibali kule Mabamba ili muweze kupata watu ambao wanakuja kufanya kazi na nyinyi. Angalau kutokana na kelele zetu watu wa ACT Wazalendo tumelipunguza kwa kiwango kikubwa tatizo lile, lakini bado ni tatizo ambalo tunapaswa lifanyiwe kazi kwa mujibu wa mkataba wa Afrika Mashariki. Ndugu zangu, nataka niwaambie, sisi na Burundi ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Burundi na Tanzania zimesaini mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, the East African Treaty. Lakini pamoja na mkataba kuna protoko mbalimbali za Afrika Mashariki. Moja ya protoko ni protoko inayoitwa soko la pamoja, yaani common market. Common market maana yake ni kwamba raia wa Tanzania ana uhuru wa kwenda Burundi au Rwanda au Uganda au Kenya au DRC Congo au Sudani ya Kusini na kuishi na kufanya shughuli zake bila bugudha yoyote. Wanasema kwa Kiingereza free movement of people and capital. Raia yeyote wa Burundi anaweza akaingia Tanzania na kufanya shughuli.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amefanya mwendelezo wa kampeni zake, ambapo akiwa mkoani Mbeya ameeleza kuwa suala la uandikishaji kwa watoto wenye umri wa miaka 15 katika daftari la wapiga kura, akiongeza kuwa kanuni hizo ziliwekwa ni kinyume mapenzi ya Watanzania. Akizungumza katika mkutano uliofanyika jijini Mbeya, Mbowe amesema kuwa makada waliopewa nafasi ya kuandikishwa wapiga kura wameandikisha wanafunzi hadi wa shule ya msingi. Baada ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuachiliwa huru bila sharti yoyote siku ya jana, viongozi hao wamefanya mwendelezo wa kampeni zao, ambapo wakiwa mkoani Mbeya Chadema wamekanusha kuwa hawakukamatwa saa 4 asubuhi na polisi. Akizungumza katika mkutano huo uliofanyika Mbeya, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi Sugu amesema kuwa RPC wa Songwe ametoa taarifa ambazo sio za kweli, ambapo amesema viongozi hao walikamatwa saa 4 asubuhi badala ya saa 8 mchana.
Nimesema tuliongoza majiji, sio kwamba hatujui kuongoza. Sasa peoples, yote hiyo ni historia. Tumefika tena uchaguzi mwingine. Uchaguzi wa mwaka huu ndio uchaguzi ambao Chadema tunaanza tena upya safari ya matumaini ambayo ilinyongewa katikati ya safari. Sawa sawa, ndugu zangu. Kwa hiyo uchaguzi huu kwenu ni uchaguzi wa kufa na kupona. Na kwa taarifa yenu, CCM ni waoga. Yaani kama kuna chama kimekosa kujiamini, tulia mama zangu, kama kuna chama kimekosa kujiamini ni CCM. Hakina confidence tena ya kuingia kwenye sanduku la kura na wananchi. Hawana hiyo, hawana courage, hawana ujasiri huo. Ndio sababu uchaguzi huu umeshachafuliwa hata kabla hujaisha.
Kwa mfano, wote tunajua wametunga kanuni zao za kusimamia uchaguzi huu kinyume na mapenzi ya Watanzania walio wengi. Kanuni wametunga wenyewe, wamepeana ajira wenyewe kwa wenyewe, watu wa kuandikisha wapiga kura, watu wao wenyewe, makada wa CCM wanakwenda kuandikisha watoto wadogo, watoto wa shule za msingi wanaandikishwa, watoto wa miaka 15 wanaandikishwa. Hivi tunamdanganya nani? Tunawafundisha nini watoto wetu? Na ninyi wazazi mnakubalije watoto wenu wakafundishwa mambo ya kihuni ya kusema uongo wangali watoto wadogo wanasoma? Tunamdanganya nani? Sasa wewe ni mtawala ambaye unapaswa kusimamia vyombo vya haki katika nchi, unakuwa wa kwanza kuivunja haki. Tunatambua maeneo mengine wameandikishwa marehemu ili mradi namba iwe kubwa. Eti leo wanatoa takwimu, tumeandikisha watu wengi, karibu nusu ya wakazi wa nchi hii wote wameandikishwa kupiga kura. Ulishaona wapi kitu kama hicho katika historia? Kwamba eti CCM wanasema serikali yake tumeandikisha wapiga kura almost milioni 32, wakati nchi hii sensa inasema tuna watu milioni 64. Yaani nusu ya watu wote wanapiga kura, wakati tunajua kwa takwimu watu wenye umri wa kupiga wa miaka 17 kushuka chini ndio asilimia 62 ya wakazi wa Tanzania. Tunadanganyana. Tumemaliza kuandikisha uongo, kubandika majina kwenye ofisi za serikali za mitaa, wananchi wakague majina yale wahakiki. Jamaa wameandika majina hayaonekani, wamechanganya makaratasi, wananchi wameshindwa kuhakiki. Uongo kweli?
Jana tukaanza ziara mkoa wa Songwe, tukaanza jimbo la Mbozi, tukafanya mikutano miwili kata ya Itaka na Hayungu. Tulitakiwa kwenda kufanya mkutano unaofuata Vwawa, alafu twende tukapige mtiti wa kufa mtu pale Tunduma. Lakini polisi wa mkoa wa Songwe walivyokuwa wadwanzi wakatublock njiani. Nilikuwa nasikiliza statement ya RPC wa Songwe, anasema tulikamatwa saa 4 asubuhi Mlowo. RPC ni muongo, na RPC kuwa muongo afai kukaa kwenye kile chombo kwa sababu utumishi ule unaenda na kiapo. Huwezi kula kiapo cha uaminifu wa kazi unayofanya alafu ukawa muongo. Sisi hatukukamatwa saa 4, tulikamatwa saa 8 mchana. Hatukukamatwa Mlowo, waliblock njia vijijini huko wakati tunatoka Itaka. Hakuna nyumba, hakuna nini. Yaani juu kwa juu tukazani kwamba wale wasiojulikana ndio wamekuja. Kwa sababu kwanza hawakuja na magari ya polisi, walikuja pale na magari binafsi, yakiwemo magari yenye plate number za SM, yani serikali za mitaa. Maana yake walienda kuchukua magari halmashauri. Sasa hawa ni watu ambao ukiwaambia kuna tatizo, kuna mtu katekwa, hawana gari ya kukimbizia. Kama wana gari hawana mafuta ya kukimbizia, lakini mafuta ya kwenda kumkamata Mbowe na Sugu na viongozi wengine wa Chadema wanayo.
Viongozi wa Chadema na ACT Wazalendo wameungana na kugawana nafasi katika kata ya Bukuba, jimbo la Buhigwe, Kigoma, katika vijiji viwili, kijiji cha Bukuba na kijiji cha Kibuye, ambapo wagombea uwenyekiti wa vijiji hivi viwili ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wagombea wote wa vitongoji ni chama cha ACT Wazalendo. Viongozi hao wameamua kushirikiana katika mikutano, kampeni na kuombeana kura, na kwa pamoja wamenuia kulinda ushindi wao.
Wananchi wa Bukuba, wananchi wa Bukuba, mnaona hawa, mnaona hawa, Wanatoka wenye viti ni wawili kutoka kijiji cha Kibuye, kutoka na kijiji cha Bukuba. Pia kuna wenye viti wa vitongoji kutoka chama cha ACT, mnawajua wako hapa. Kuna wajumbe wako hapa. Uzuri nyie mmekubaliana hapa kwenu kwamba wenye viti katika vijiji hivi viwili Kibuye na Bukuba watakuwa Chama cha Demokrasia Maendeleo, Chadema. Wenye viti wa vitongoji katika vitongoji vitano ambao tumesimamisha ACT Wazalendo watakuwa kutoka chama cha ACT Wazalendo. Sio mmekubaliana hiyo jamani? Sio mmekubaliana hivyo? Sio mmekubaliana? Na sisi tunapitisha, inakuwa hivyo. Kwa hiyo mwenyekiti wa kijiji cha Bukuba ni kaka yangu Athman. Huyu hapa, Athman huyu hapa. Kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, sio hivyo? Na mwenyekiti wa kijiji cha Kibuye ni ndugu yangu Ignas Rulinga kutoka Chadema. Yuko wapi? Huyu hapa. Na wenye viti wa vitongoji kutoka ACT Wazalendo, nyosheni mikono tuwaone. Wako hapa. Na wajumbe wote nyosheni mikono. Na vitongoji vingine nyosheni mikono. Hawa ndio wanakwenda kutengeneza halmashauri ya kijiji. Wanakwenda kutengeneza halmashauri ya kijiji cha Bukuba. Na wengine wanakwenda kutengeneza halmashauri ya kijiji cha Kibuye. Hawa ndio wanakwenda kuwa wanajeshi wenu, askari wenu wa kulinda maslahi yenu.
Peoples, ACT Wazalendo. Asante sana kwa kusikiliza. Ni wahi wahi, lakini pia mwisho niwaombee vitongoji wangu. Kwenye kijiji cha Kibuye yupo Bwana Gabriel Buhwihwi kupitia ACT Wazalendo. Naomba mpe kura. Huyo ni jembe. Lakini pia kuna kitongoji mwingine anatoka kitongoji cha Buzebazeba, nimuombee kura kupitia ACT Wazalendo, mpe kura huyu bwana.
Narudia, makamanda Peoples, ACT Wazalendo. Niombe waheshimiwa vitongoji mliogombea kwenye kijiji changu mje hapa mbele. Mimi niwashukuru wananchi kwa hali hii ambayo mmejitokeza, mnaonyesha kwamba tayari tulishashinda, tunasubiri kuapishwa. Pigeni kura za kutosha kwa Bwana Hosea wale wa kitongoji cha Nkungwe B, ili hawa ndio wawe mawaziri. ACT Wazalendo, pigeni kura kwa Bwana Nikodemu Fabian Mzee, ACT Wazalendo, kitongoji cha nyuma ya mlima Masase. Hawa ndo Mwanga B, huyu ndo atakuwa waziri.
Maslahi ya wote. Mtendaji akiboronga, chukua hatua. Mtendaji akiharibu, chukua hatua. Walimu wakiharibu wanafunzi, chukua hatua. Ikitokea ubadhirifu, chukua hatua. Bukuba oye! Chadema oye! Ndugu wananchi wa kata ya Bukuba, nipende kuwashukuru kwa sababu sasa nipende kusema machache. Waheshimiwa, Jessica Ndondela anataka kunyang'anywa eneo. Aliyesimama na kuwaambia serikali kuwa madarakani alikuwa ni ACT Wazalendo kushirikiana na wahusika wa upinzani. Bukuba oye!
Tangazo haya, ndugu wananchi, kesho vyama vya ACT Wazalendo na Chadema, kesho tutakuwa Nkungwe B kwa ajili ya mkutano, kwa ajili ya kumsapoti ndugu Hosea, huyu hapa, huyu kijana huyu wa ACT. Tunaenda kwa sababu kule ni zama za ukoloni wa CCM kule. Tunaenda kuteketeza, kwa sababu yule bwana aliposikia bwana amechukua fomu ameanza kutumia ujumbe udogo. Kwa hiyo kesho tunaenda kutangaza rasmi, tunaenda kuteketeza. Tunaomba wananchi kesho wote tukutane Nkungwe B. Asanteni kwa kusikiliza.
Taarifa hiyo inatukamilishia taarifa za mchana. Mtazamaji wa SQF TV, ni kushukuru sana kuchagua na kuendelea kutazama SQF TV kwa habari mbalimbali. Tukutane tena baadaye jioni katika habari za jioni, utakuwa nami Pendo Gordon. Nikutakie majukumu mema.